HiviNiKweli?
Jamani mi nampenda mpenda yeye, jamani mi namtaka mtaka yeye, jamani mi nampenda mpenda yeye, jamani mi namtaka mtaka yeye. Wanaye kitambo kwenye game Abdukiba. Ukisikia ngoma kali kama hizo, unamkumbuka tu producer Mazu Record. Ndio alikuwa anafanya ngoma nyingi sana na Abdukiba, na ngoma ambazo Mazu amepiga na Abdukiba zote zimehit. Kizunguzungu, huyo Sidemu, yani ngoma nyingi sana ambazo Abdukiba alikuwa anafanya na Mazu.
Mapendo sasa tapeli, mapendo sasa kwa jini. Mejenga kumbe wivu ulikufanya kasepa na mashoga zako wakapotea.
Mlikuwa mna chemistry nzuri sana, mkifanya kazi inatoka kali, inaenda mbali zaidi. I don't know why sasa hivi bro, inabidi urudi kwa Mazu akupigie beat, uingize vocal, utoe hit song.
Mazu na Abdukiba.
Ukimtazama aende na mabongo asikia moja mzuri sana, la pili yeye anavutia, kiumbo yeye anavutia, kisula shalamora kamjaria, ana mwendo wa kimismi, napenda anavyotembea.
Abdukiba hatoi sana ngoma, anakaa sana kimya. Anaweza akachukua mwaka mmoja ndo akaja akatoa tena ngoma nyingine. Yani amekuwa na style kama ya brother. Unajua Alikiba naye akikaga ni miaka miwili mwaka mmoja, lakini akija kutoa dude linakuwa dude kweli. Abdukiba naye ana hiyo style ya kukaa kimya sana kwa muda mrefu, alafu ndo anakuja kutoa ngoma. Hii iko vipi kwa mashabiki, wanaonaje hivi mchizi kukaa kimya kwa muda mrefu?
Mimi namkubali Abdukiba, anajua kuimba, ana sauti nzuri, ni fresh, ila mvivu.
Da, Abdukiba mimi simfuatilii kiukweli, so siwezi nikamwelezea kivyovyote.
Kazi zake zinaongea. Ni msanii mzuri. Juzi amefanya kazi, naona amefanya kama ni nyimbo fulani alitoa siku ya Valentine Day. Ni nyimbo nzuri, nyimbo kubwa.
Lakini ni kati ya wasanii ambao walitakiwa wawe mbali. Mbali inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba in terms ya mafanikio, in terms ya kukubalika na majority ya watu, Abdukiba alitakiwa awe mbali sana.
Yaani hamna mtu ambaye ana bahati kubwa, naweza kusema kwa Watanzania. Hii hata kama ataisikia ajue Abdukiba amepata nafasi kubwa sana. Unajua kwanza tu kuwa na msanii ambaye umezaliwa naye tumbo moja, hiyo da mzee ni kama yani mjomba wako ya Magufuli, yani mamako kazaliwa na tumbo moja na Magufuli. Ushaelewa? Kwa hiyo nafikiri Abdukiba ana nafasi kubwa sana. Yaani Abdukiba nafikiri sijui ni hiyo tu, I think labda ana mipango yao, lakini cha kumwambia tu kwa sababu ni mwanamuziki afu watu tunamtegemea, afanye back to back.
Muziki wa sasa hivi sio kwamba muziki umebase kwa watu wa fulani au watu fulani, hapana. Muziki wa sasa hivi hauna favor ya mtu yoyote. Kwamba ukiimba vizuri watu wanakuja upande wako, ukizingua watu wanahama upande wako wanaenda kwa mtu mwingine. Na muziki siku hizi muziki pesa, muziki unatakiwa uwekeze. Yaani usichungulie pesa, yani kwamba unaichungulia kutoa kuwekeza katika muziki, hapana. Jitoe.
Alafu unakuja unasema oh, mimi sijui nina kazi naandaa albamu sijui nini, tunakuwa tukuelewi sisi.
Albamu yenyewe itoki.
Albamu yenyewe itoki, sijui ukiambiwa basi albamu gani, oh sijui nitawatangazia. Tunaona unazingua mwanangu. Yaani sasa hivi wasanii kibao tunawaelewa yani.
Kila mtu na mipango yake na misimamo yake. Inaweza kuwa yeye amepanga kwa muda gani ataachia ngoma, atajiandaa kwa muda gani. Sasa hivi mziki ni biashara na upinzani ni mkubwa. Kwa hiyo huwezi kusema tunatoa ngoma hii, natoa ngoma hii, inabidi uangalie utatoka vipi, utapanga vipi, utapeleka nini mashabiki wakipokee.
Yaani hamna hiyo mzee nani. Yaani sasa hivi unatakiwa kutoa kitu juu ya kitu mzee nani. Sio unakaa muda mrefu nyimbo moja msanii unaisikilizia. Inakuwa sio issue.
Pale pale unapopata fursa itumie. Ushaona bwana? Unapolala tena unapokuja kuamka tena inakuwa too late. Ukicheki sasa hivi game wasanii wamekuwa wengi. Kila siku anatoka hawa, anatoka hawa. Ushaona, anapokuwa kimya hivyo muda mrefu na mimi nahisi namuasi.
Brother, kuna wengine wanakukubali na kuna wengine ambao wanakuchukia tu. Kwa mimi Simkubali, sio kama namchukia, simpendi, yani simkubali yani anachokifanya.
kama unamchukia tu.
Mimi kama mimi naongea ukweli.
Utavuna ulichokipanda, ndo maana yake. Kwa hiyo kama yupo katika position hiyo, hicho ndo alichokipanda.
Abdukiba anaimba lakini amepotea. Yaani hata ukiniambia nyimbo yake ya mwisho lini sikumbuki. Akaze. Sasa hivi unajua game iko tough. Kwa hiyo kama akilegalega atapotea mazima.
Ngoma gani ya Abdukiba ambao unaijua?
Kizunguzungu, sijui kizunguzungu ile. Yeah. Kitu kama hicho.
Hiyo tu.
Yeah, na si kwa kweli sizijui ngoma zake mimi, sio msanii wangu. Yeah.
Haujui hata ngoma yake ya mwisho labda kutoa hivi karibuni inaitwaje?
Maybe ile na kundi lake ile Kingmusic. Yeah.
Huwa mle ndani?
Yeah. Of course kaua.
Sio kila kitu kibaya kaua, ila mimi sio msanii wangu unayempenda mzee.
Kama Madebe, Madebe au
Achana kama Madebe hii, kama mtoto vijana wangu wa mtaani
Maskani mina wakata, story nyingi wanazonipa mina wakata, shori zigizaga zalizo za bambata, mindo nataka, mindo nataka.
Sasa jinsi vile anavyo flow vile ndo anatakiwa atembelee vile vile yani.
Anatakiwa apige vile vile asibadilike.
Asibadilike yani.
Achane na huku kulialia huku.
Kulialia hamna kitu.
Mwambie kitu kuhusiana na hiyo line.
Yaani Abdukiba mimi nakushauri yani upige kama vile ulivyopiga katika ngoma ya mtoto. Flow zile unazotembea na punch zile zilizokuwa zinatoka unatakiwa utembee nazo vile vile yani.
Vijana wangu mina wakacha, story nyingi wanazonipa mina wakata, shore zigi zalizo za bambata, mindo nataka, mindo nataka, yeah.
Ni lebo nzuri kubwa sasa hivi inakuja vizuri. Imeingia katika soko la ushindani. Tunaona ndugu zetu upande wa pili kidogo nao wanatingishika. Wanaona
Kweli,
ndugu zangu sasa hivi wanakuna vichwa hivi.
Usitani.
Matuzo waliokuwa wanapata kule airport wanakuja kwa mbwembwe sasa hivi wanaona mwanangu hii ngoma ishakuwa kali. Hawa jamaa wachata Mziki umefika.
umefika.
Kwa hiyo sasa hivi tunategemea mawe kutoka huku na mawe kutoka huku. Sisi wasikilizaji tunakunja nne hivi tunaangalia tunaburudika tu.
Tumetulia
Tumetulia tu yani wao waminyane wanavyotaka.
Kama madebe, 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 kama madebe, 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 madebe.
Lakini takiwa asimame kwa sababu ana sound nzuri, ana nidhamu kwenye game pia. Kikubwa nidhamu, ana nidhamu. Jamaa yuko very straight, ana nidhamu, ana nidhamu na hivi kaoa. Asimame, asimame. Si hasa kikubwa zaidi. Yeye anaweza kachukulia poa, si tukachukulia zaidi kwa sababu tunataka vitu vyake. Mjomba, mziki ni dhahabu, unashanielewa? Hata akiwa wasanii 10,000 lakini hawezi wakafanana, watafanana melody, watafanana sound, lakini ujumbe utakuwa ni tofauti, you understand? But inatakiwa asimame kwa sababu sio nataka ngoma zake.
Ameridhika na pale alipo sasa hivi, lakini anatakiwa apush sana tena, sio kidogo, apush sana.
Nilikuwa na raha, sasa karaha sana, nimekuwa mtumwa na bosi ni wewe.
Sio mziki naopenda.
Muziki ambao anafanya wewe ufagili.
Sifagilii kabisa.
Kwa nini yani?
Basi tu kila mtu kuna kitu anachokipenda. Kuna mwingine anapenda taarab, kuna mwingine anapenda trap, kuna mwingine hip hop. So mi kuna kategori yangu ambayo mi naipenda.
Abdukiba mwanangu, sikiza nikwambie, unajua mimi nakuelewa. Afu mwanangu wewe kwanza ni msanii, yani kwanza una kipaji kikubwa sana. Umeona? Yaani licha ya kuwa umefundishwa na brother, lakini wewe mwenyewe kwanza binafsi una kipaji, hata ukiimba una kipaji kikubwa.
Akitaka aendelee zaidi, si ndio? Cha muhimu akaze juhudi.
Fanya mziki kama soko linavyoenda.
Sababu ya mapenzi nina jera.
Huo ni ukweli na unaujua. Sasa unakwama wapi ndugu yangu? Wapi unakwama? Mbona uko vizuri? Tuambie tukushauri. Tunakukubali huku mtaani afu tena unatuangusha.
Hivi ni kweli?
Fanya kweli, sisi tunamuelewa jamaa.
Kuna watu huku chini wanakuja kwa kasi kubwa sana, kwa kasi ambayo ni ya ajabu sana. Kwa hiyo akilala, akiendelea kulala, probably atapotea kabisa kwenye muziki.
Kwa hiyo anavyokuwa anaiga style ya kaka yake ya kutoa ngoma moja mwaka mzima, simuongelee vibaya, actually ni fresh, lakini pia inamcost kwa sababu watu waga wanamsahau kwenye game.
Mungu Baba wa mbinguni akubariki bwana Dully, tunakukubali. Ongeza juhudi brother, unaweza, lakini usikate tamaa.
Huo ni ukweli, ila wewe unajua, yani ila nakwambia ukweli kama mshabiki wako.
Yani honest, yani hata kama ni vipi lazima tu ajue kama itamuuma imuume. Wafanye mziki wa dunia, yani sasa hivi Bongo Flava tuifanye iende mbali, yani watu watusikilize, wamsikize Abdukiba, wamsikize Richie, wasikize watu kibao, watu kibao unajua.
Unajua komaa. Mziki ni vita, umeingia pigana.
Fitina za nini nyinyi walimwengu, nimewakosea nini? Niacheni roho yangu.
Abdukiba Alikiba, Kiba Square wakafanya ngoma moja inaitwa Kidela, ikafanya vizuri sana, tukasema yes, Kiba Square hii hapa. Walizungumzia sana, walipromote sana Kiba Square. Hatuelewi Kiba Square sasa hivi imeishia wapi, au ndo baada ya Kingmusic Kiba Square tunaiweka pembeni.
Ngapi walikuwepo? Kiba Square. Tunao, hatunao tena. Muogope Mungu, duniani mapito.
Kiba Square ile, unajua Kiba Square?
Yaani nakwambia sielewi lolote.
Kiba Square sisi tulikuwa tunaikubali, lakini ilipokuja hii lebo, walivyounda hii lebo pia imefanya ile Kiba Square pia imepotea kidogo. Yani sijai kuwasikia naizungumzia chochote.
Kiba Square. Kiba Square.
Square Squad.
Kiba Square.
No. Let me be honest, sijui.
Kiba Square.
Sisikii wakipromote, lakini kwa hapo sina sana, yani siwezi kusema kwamba wameiua au vipi, lakini kwa upande mwingine unaweza kusema labda wameiua ndo akaunda hii Kingmusic.
Sijui kweli.
Kiba Square, Alikiba na Abdukiba ile walitengeneza group lao linaitwa Kiba Square.
Hata sasa liko wapi? Hata ukiniambia niwaambie, yani sielewi kwa kweli, nitadanganya. Kweli, basi niache niendelee na kazi.
Mimi nahisi bado tu hawajatengeneza ngoma ya kufanya pamoja. Ndio hiyo shida. Lakini sio kwamba imekufa pase, haijafa. Lakini hawajatengeneza ngoma ambayo inaweza ikawa na Alikiba na Abdukiba ndani yake.
Sio mbaya kidela umo umo mwanangu, yani
Ile ngoma inaishi, yani ile ngoma
Ile ndo nini wanakuwa Kiba Square ile.
Kiba Square, yeah, imetoka kwenye Kiba Square, lakini ile ngoma ile Kidela ile ambayo ameshikisha brother yake ile. Ile ngoma mpaka leo inaishi mwanangu, ukisikiliza hapo siwezi kuiacha.
Swali la kuweza kuwauliza ni kwamba je, ile Kiba Square ipo? Na kama ipo, je, ni lini tutarajie labda nyimbo nyingine kutoka kwao?
Kwa sasa hivi yani wale waendeleze tu hii Kingmusic. Lakini wakisema rudisha vitu vilivyopita, sababu wakisema rudishe itakuwa yani kama yani wanajichelewesha wenyewe, kwa sababu mpaka sasa hivi jina hilo walikuwa nalo sasa hivi lishafika mbali.
Mnyama pia za wako mpange sheria. Binadamu onekani mwema mpaka wema wayaseme mema, kutulipa yako mema uliyofanya kwetu si mema. Uishi nawe miaka yote tulichovuna nawe ulivuna. Hii dunia si mbaya, binadamu wabaya. Hii dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Ogope Mungu.
Abdukiba ni msanii kutoka Bongo ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu, lakini hajawahi kumshirikisha msanii kutoka nje ya Bongo. Wala hakuna msanii yoyote kutoka nje ya Bongo ambaye amemshirikisha Abdukiba kwenye nyimbo yake. Hakuna msanii yoyote mkubwa ambaye amemshirikisha Abdukiba kwenye ngoma yake hapa hapa Bongo. Yani hakuna msanii yoyote ambaye amemshirikisha Abdukiba kwenye ngoma yake, msanii mkubwa. Yani kwamba oya Abdukiba, hii line hapa naona kabisa sauti yako inakaa hapa, hebu njoo kaya hapa. Hiyo haipo hiyo. Hivi ni kweli hakuna ngoma yoyote Abdukiba ambayo ameshirikishwa na msanii mkubwa ukiachana na Alikiba? Ngoma yoyote ambayo Abdukiba akamshirikisha msanii kutoka nje ya Bongo?
Haijawahi kutokea. Hiyo nyimbo ambayo Abdukiba kamshikisha msanii wa nje haijawahi kutokea.
Hata Kenya?
Hata wapi haijawahi kutokea. Yaani haijawahi kutokea.
Na nahisi akifanya hivyo itakuwa nzuri.
Sijawahi sikia hiyo ngoma. Ina maana haipo.
Haipo eh?
Sijui, maana sio mtu wa mitandao sana, siwezi kujua kama ipo au haipo.
Kuna ngoma yoyote ambayo Abdukiba ameshirikishwa na msanii yoyote mkubwa hapa Bongo ukiachana na Alikiba?
Hakuna ngoma kama hiyo nakumbuka. Hata nikivuta kumbukumbu hapa sikumbuki kama kuna collab ambayo kushirikishwa Abdukiba.
Kwa kweli sijaiona. Naonaga tu nyingi yeye ndo anawashirikisha wasanii wakubwa kama vile kamshirikisha Nay, kaenda kamshirikisha kaka yake Alikiba na msanii mwingine mkubwa nani sijajua kamshirikisha, ila sijaona yeye anashirikishwa na msanii mkubwa, sijajua kwa nini.
Tatizo nini? Jamaa hapendi kufanya collab na wasanii wengine au inakuwaje?
Mimi naona labda ni mpangilio wake wa kazi, lakini kiukweli Abdukiba ni msanii mkubwa, ila sijui kwa nini huwa hapendi kufanya vitu kama hivyo. Masuala ya collab kwake kila siku naona kama Abdukiba yule yule hakui kutoka hapa alipo kwenda mbele zaidi.
Ajaribu kushirikisha wasanii hata kama ni kibongo bongo, lakini wakubwa wakubwa.
Tanzania kila mtu anamjua Abdukiba. Sasa sijui kwa nini anakwama wapi. Kila siku anakuwa ni mtu wa hapa tu, yani haendi mahali popote, wakati ni mwanamuziki mzuri na anaimba vizuri.
Big up sana mwanangu, nakuelewa, najua mawazo haya umeyapata. Umeona, kwa hiyo naomba yani fanyia kazi, yani sisi yani tunajua kabisa ile mwanangu lazima yani utatoboa.
Hivi ni kweli? Mimi naitwa Motown Sanya. Huo ni uongo na unajua. Hivi ni kweli? Endelea kuenjoy ndani ya Wasafi TV, chombo kwa hewa. Chochote kinaweza kutokea.
HiviNiKweli?